Naam, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa siha popote pale ulipo mtazamaji. Wajambo na karibu kwenye video hii ambayo sasa hivi tayari kama unavyoona ni video ambayo inaashiria kwamba kuna shughuli fulani ambayo inaendelea. Lakini kabla ya kuzidi kuendelea ni kukumbusha tu kwamba iwapo hauja subscribe basi fanya hivyo, maana wakati ni sasa. Na asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe, naamini kwamba utakuwa unaweza kutazama kile ambacho kinaendelea hapa. Na kama nilivyokuarifu kwenye video ambayo ilifanyika hapo nyumani ama hapo nyuma, ni kwamba tulikuwa na habari za tanzia, na kama unavyoona umati huu wote wa watu umekusanyika hapa ni kwa ajili ya mazishi ama ni kwa ajili ya kumsindikiza dada yetu Matilda Mbeyu Ngala ambaye aliweza kutuacha mnamo siku ya Alhamis ya tarehe 9 mwezi huu wa 3 mwaka 2023. Alituacha akiwa hospitali moja akiendelea kupata matibabu. Matilda Ngala ni mtoto wa mzee Joseph Ngala na vile vile mtoto wa mama Margaret. Ni nduguye John Ngala, Kilonga Ngala, Jimmy Ngala, Lili Ngala, Victoria Ngala, Kavu Ngala, George Ngala na Vera Ngala. Pia vile vile ni mama wa watoto wanne ambao ni Diki, Dani, Pili na Shungu. Hadi kufikia siku ya Alhamis ya tarehe 16 mwezi wa 3 ndio siku ambayo sherehe yake ya mwisho iliweza kufanyika kwenye macho ya mwanadamu wa kawaida. Mazishi yalifanyika kwenye makaburi ya Freetown, na kama unavyoona hapa tayari harakati za mazishi zinaendelea, mtazamaji.
Rerete dada,
Bye bye, Matilda bye.
Freetown twalia.
Bye bye, lala salama.
Urerete dada, oh.
Bye bye, Matilda.
Wasanii kutoka bendi tofauti tofauti na wasanii kutoka sehemu tofauti tofauti wamejitokeza kwa wingi sana, ikiwemo kina Kaka Brayo, Ricky Melodies, Emmanuel Mwamutsi, washikadau mbalimbali vile vile wa muziki huu wa Bango pia hawakukoseka kufika. Wasanii waliokuwepo kiukweli ni wengi sana, labda pengine kwa kuwataja siwezi nikawamaliza wote, lakini tuseme kama asilimia 90 ya wasanii wote wa muziki huu wa Bango walikuwepo kwa mazishi haya. Na kama unavyoona nitakuwa napiga story na baadhi ya wasanii baadaye baadaye, lakini kwa sasa hivi hii ndio hali halisi ilivyofanyika siku ya mazishi ya Matilda Mbeyu Ngala.
Sema andika. Heri watu ambao tangu sasa wanakufa wakiwa wanaungana na Bwana. Naye Roho asema
Ulikuwa mfano mwema kwetu sote, kielelezo kwa jamii yetu sote. Waimbaji twasema bye bye.
bila kiasi na thawabu ya utakatifu kupitia kwake yeye Yesu Kristo. Wakabidhi roho ya dada yetu na ndugu yetu huyu Matilda aliyetuacha katika mikono yake.
Tutakutamani dada, bye bye.
Kakatana na Kilonga, Jimmy na Welili, haya ni majaliwa, wala tusihuzunike. Dada Viki na Wekavu, Joji na Davera, Mola kashapanga, wala hakuna.
Urerete dada,
Bye bye, Matilda bye.
Freetown twalia.
Bye bye, lala salama.
Urerete dada, oh.
Bye bye, Matilda bye.
Freetown twalia.
Bye bye, lala salama.
Hata hivyo, watu na washikadau mbalimbali, watu kutoka sehemu tofauti tofauti, watu wa makabila tofauti tofauti walijitokeza kama nilivyokujuza, na vile vile tuliweza kupata fursa ya kuongea na baadhi ya wasanii kuhusiana na kifo cha dada yetu Matilda Mbeyu Ngala. Na hizi hapa ni baadhi ama haya hapa ni mahojiano ya baadhi ya wasanii hao wakizungumza ufahamu wao kuhusiana na mwanadada huyu Matilda Ngala ambaye sasa hivi tayari ni marehemu.
Wingu jeusi leo
Mimi najulikana kama James Ngala na pia ni mmoja wa wasanii nimekuwa kwa tasnia ya bango kwa muda mrefu sasa.
Ni Jerry. Anaitwa Matilda Ngala, unaitwa James Ngala. Labda pengine siri kati ya majina hayo mawili ni nini?
Kiukweli nimepata shida wiki hii ya tangia Matilda aage kwa minajili ya kuwa kuna watu, baadhi ya watu ambao kwamba nafikiria pengine nahusiana naye kidamu, kitu kama kile, lakini kiukweli mimi sina uhusiano na Matilda Ngala. Naweza ni majina tu, lakini uhusiano wangu mimi na yeye pengine ni kwa kujuana kwa sababu ya tasnia ya mziki.
Okay.
Mimi Matilda niliposikia kuhusiana na habari za kifo chake, hata aliniambia actually ni Mozenga, nilishtuka sana. Unajua wakati wa nyuma kidogo nilipokuwa niko utamaduni, nilikuwa na uhusiano wa karibu sana, tulikuwa tukitia story, nikija mazoezi hapa kutia story. So ni mtu ambaye pia nimemjua kwa ukaribu. Kwa kweli habari zile zilinishtua. Mtu wa kwanza alikuja kwenye akili yangu tayari ni Jimmy. Manake Jimmy na Matilda walikuwa karibu sana hivi. So I also felt his pain to some extent. Na pia nikajua kwamba tumepoteza mtu ambaye kwamba kwenye tasnia yetu ya bango ni kiungo muhimu sana, lakini sikuwa na jinsi, nikakubaliana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yeah.
Labda pengine ni kitu gani chema, licha ya kwamba pengine alikuwa mtu ambaye ni wa karibu pia na ulikuwa unatia story naye, sasa hivi Mungu amechukua, kwa sababu Mungu ndo aliyotupa na sasa hivi ametoa. Unadhani ni kitu gani ambacho utabaki kukikumbuka siku zote?
Kiukweli mbali na mziki, mbali na mambo ya mziki, Matilda alikuwa ni mtu mwingine ambaye kwamba yuko very social. Maanake hata mimi nilipokuwa ni mgeni katika hii tasnia ya bango, siku ya kwanza namjua, tulitia story kama tunajuana kutokea kitambo. So ni mtu ambaye kwamba alikuwa anajua kuingiliana na mtu. Hata pengine kama ungekuwa hujaambiwa kama huyu ni Matilda Ngala, mtoto wa Mzee Ngala, ungeweza kujua. But she was a very social lady. Pia ni mtu ambaye alikuwa anapenda watu. Kwa hivyo kwa kifupi, yani tumepoteza mtu mzuri sana kwenye society.
Right.
Hilo ndo naweza kusema.
Tukimalizia malizia kwa sababu pia muda haupo nasi. Matilda alikuwa mwanamke wa kwanza hapa kwetu Pwani kuimba mziki huu wa bango. Unadhani lile pengo ambalo ameliacha, kuna mtu ambaye pengine anaweza akaja na staili kama hiyo na akafanya vizuri?
Pengo hilo kuliziba kwa sasa, kwa sababu sijasikia mwingine, naweza sema kwamba kuliziba pengo hilo litakuwa ni vigumu. Isipokuwa pia yeye naye alikuwa na likeness ya kivyake. So ile ilikuwa ni yake, kama ni nitasema ni brand yake ya kivyake kama Matilda Ngala. So yule atakayekuja pengine atakuja na brand yake tofauti, atajitengeneza kivyake yeye kama yeye, lakini Matilda Ngala atabaki kuwa Matilda Ngala.
Alright.
Ikitukia mwingine kwamba atakuja ingilia kwenye mambo ya muziki wa bango ambaye kwamba ni mwanamke ambao kwa muda sijaona na sidhani kama itakuja tukia, kwa sababu pia nitasema huwa hawana interest sana na muziki upande huo. Lakini akitokea nina imani kwamba atakuja na brand yake tofauti, so yeye atakuwa yeye kama yeye, lakini la huyu dada yetu Matilda litabaki kuwa lile lile jina lake la Matilda Ngala.
Mi naitwa Alex Maitha. Jina la usanii ni Sir Alex.
Okay.
Nimekuwa na Mzee Ngala, linaanzisha mziki 1996 nikipiga trumpet kwenye Bango Sound nikafanya, alafu nikatoka Bango Sound 1996 tukaja form Utamaduni Band, nikafanya pia kiasi cha muda, nikatoka Utamaduni nikaform band yangu inaitwa Asenas Band. Kwa hivyo nina uzoefu wa mambo ya muziki kwa kipindi hicho cha kutoka 1996 mpaka huu muda ambao tumefika sasa, na bado naendelea na shughuli za muziki
Bado mziki upo kwenye damu.
kabisa.
1996 kuna baadhi yetu hapo walikuwa hawajazaliwa. Alright, Alex Maitha ama Sir Alex Maitha. Sasa hivi tuko Frere Town na tumekuja kwa sababu ya mazishi ya dada yetu Matilda Mbeyu Ngala. Labda pengine uliposikia tu taarifa za kifo chake, ni kitu gani ambacho kilijia katika akili yako?
Ilikuwa ni pigo kubwa kwa wasanii. Unajua, kwa yeye sasa, kwa vile alikuwa ni mwanamuziki mzoefu, angeendelea angekuwa ni kielelezo na watu angeweza kuiga Ile talanta alikuwa nayo. Lakini kwa kufa kwa haraka namna hiyo ni mambo ya Mungu, lakini angekuwa ameendelea pia ingekuwa anaweza kumenta wengine zaidi. Kwa hivyo kwa wale wasanii na music industry ni pigo kubwa tumempoteza, tukiona akiwa bado watu wanahitaji kumsikia zaidi na kuweza kusikia kipawa chake. Ni mwimbaji mzuri ambapo mimi pia nikinukia, yeye ndo alikuwa akiimba jazz wakati tukiwa na Mzee Ngala. Tulifundishwa muziki ya bango na jazz pia tukipiga mahotelini, na yeye alikuwa mwimbaji mzuri pia wa jazz music. Kwa hivyo tumepoteza kipawa, lakini ni kazi ya Mungu, haina makosa.
Okay. Alright. Matilda ameacha ndugu wanane ambao wapo hai na amewaacha watoto wanne.
Yes.
Labda kwa kipindi hiki kigumu ni neno gani ambalo unaweza ukawaambia wanafamilia kwa ujumla?
Mimi pia ni mmoja wa familia yao. Hapa niliposimama kwa Mzee Ngala nyumbani kwetu ni hapa nyuma. Hata nilipokuwa kufanya mazoezi alikuwa akija kinimenta. Kwa hivyo as a member of the family pia Mzee Ngala ambaye pia tunahusiana kwa karibu, naona we still need to support hawa ambao walioachwa. Siku hizi maisha ni magumu. So wakiwa wamefiliwa kama hivi, sio baada ya mazishi kila mtu aondoke awasahau. We need to visit. Hata mzee kwake pia alikuwa amezoea kukaa na Matilda na watoto wamemzoea mama yao. Kwa hivyo we need to visit them, tuweze wale walioko karibu na wale wanaweza kufika, tumsalimie mzee, tupitie family tuwasalimie, wasione kuwa wameachwa. Tunaposikia kuna mahitaji labda kwa ajili ya mambo ya masomo na nini, tujaribu kuwasaidia hawa watoto, kwa sababu hata sisi pia tunaendelea kuwa watu wazima. Lakini tunapokuwa na watoto wanaweza kujitegemea na labda wamekuwa katika hali ambao kila mtu anajimudu kimaisha, wanaweza hata kutusaidia. Sasa inaweza kuwa ni mtu ni daktari mahali, inaweza kuwa ni musician na kuna band akashika mtoto wako akamweka pale. Kwa hivyo legacy mzuri ni hata kama mtu ameondoka, tu support wale aliowaacha na ile family tuwe karibu nao mpaka waweze kuheal. Maana healing, kifo kinakuja ghafla, hakuna mtu anakitarajia. Kwa hivyo we need to be close to them ili tuweze kuheal pamoja na wao.
Kwa majina mimi najulikana kama John Baz, jina la usanii, na jina langu kamili ni John Santa.
Ni adimu sana wasanii hasa wa muziki huu wa bango kuweza kukutana kwa pamoja kama hivi. Labda kilichokuleta hapa bro, najua tu ni kwa sababu ya mazishi ya dada yetu Matilda Ngala. Labda mwanzoni ulipopata taarifa zake, ni kitu gani ambacho kilikujia kwa akili ama ni vipi ulizipokea taarifa hizi?
Kitu cha kwanza nilishtuka, maana Matilda nilimjua kwa mara ya kwanza mwaka juzi na 2021.
Mwaka gani huo?
Hapo nilikuwa Said Zafria, nilikuwa nakaa huko. So nilimjua Matilda wakati nilikuwa nimeenda studio kwa Mozenga, nakumbuka. Nilipatana na yeye tukapiga mastori. Alikuwa mtu mcheshi, mtu mwongeaji. Kitu ambacho nitakimisi kwa Matilda, alikuwa mtu friendly sana. Kwa sababu hata mimi nilijua kwamba ni Matilda Ngala baada ya kuwa ameondoka, ndo nikaambiwa baadaye na Mozenga, huyu ndo Matilda Ngala, anakaa tu friendly. Na upande wa mziki wake pia ni mentor, amekuwa mentor sana kwa wanamuziki wengi. Nikisema yeye ni mwanamuziki mkongwe na wengi tumejifunza maybe kupitia kwa muziki wake. Tumepoteza, kuna pengo kubwa ambalo hapo.
Alright.
Yeah. Matilda atazidi kukumbukwa, na ili azidi kukumbukwa na heshima yake, wale wanaochipuka waweze kudumisha ile muziki wake, na pia mashabiki nawaambia waweze kupenda wasanii, tukasapotiane kwenye YouTube channel, tukasapotiane mdundo, tupendane kwa jumla. Naam.
Mi naitwa Moses Chugus aka mnaweza niita niko na kajina kakicheshi kidogo nikiwa katika hizo hafla za bango wananiita Dancing Machine. Yeah.
Ina maana kwamba unapoingia katika uwanja wa kudansi, kulisakata, unafanya kazi kubwa.
Ndo hivyo bwana, lazima kieleweke.
Okay.
Yeah.
Sasa unafanya peke yako ama unafanya na wale wenzetu ambao kidogo huwa tukiona macho yetu yanapata furaha?
Okay, mimi kusema ukweli mi nafanya peke yangu.
Ulivyosikia taarifa za dada yetu Matilda Ngala ambaye ni mwanamuziki wa enzi hizo, ni wa kitambo kwa sababu na ni mwanamuziki wa kike wa kwanza kuimba muziki wetu wa bango, ni kitu gani ambacho kilikuja katika akili yako?
Kwanza nilishtuka, sikuamini mpaka nika confirm. Kuna some groups, kuna watu binafsi nilicontact mpaka nikakuja nikajua kwamba kweli Matilda hayuko. Kitu ya pili yenye iliring katika akili yangu, nilipata katika hii tasnia ya bango kumepatikana pigo kubwa, kwa sababu Matilda Ngala ni mojawapo wale wanamuziki wa kongwe katika hii tasnia ya bango.
Alright. Na labda sasa hivi ulivyofika hapa tumemstiri Matilda tushamaliza. Wewe ni kitu gani ambacho labda pengine unaweza ukaacha kama ujumbe ama ni kitu gani ambacho labda pengine unaweza ukasema kwa hiki nitamkumbuka Matilda?
Matilda nitamkumbuka kwa sauti yake nzuri. Matilda alikuwa yani Ndo maana kuna kajina kidogo alipatiwa pale, alikuwa anaitwa Malkia wa Bango. Kwa sababu ya sauti yake nzuri na ubunifu wake mzuri akishirikiana na ndugu yake Jimmy Ngala.
Alright.
Yeah.
Okay.
So sasa hivi wapo wasanii wengi wa kike, lakini Matilda alikuwa na kitu special. Ukisikia sauti yake kuna kakitu ka feeling kana kugusa katika roho yako.
Alright.
Yeah.
Ni wimbo gani wa Matilda Ngala ambao unakugusa sana?
Okay, kuna Mjaliwa Mola yenye alishirikisha aliimba na Jimmy Ngala. Okay, kuko na hii ya Valentine pia aliimba na Jimmy Ngala. Hizo mbili nikisikiza nasikia ai, sauti yake huwa inanigusa sana Matilda.
Kuna wimbo ambao aliimba unaitwa Ndugu Tupendane. Haupendi ndugu zako bro?
Ah, kwa nini? Ndio maana nimetangulia, nimekuambia kuna kidogo yeah, kuna ndugu tupendane.
Alright, tuachie hapo bro. Ni kitu gani ambacho sasa hivi labda pengine unaweza ukawaambia mashabiki wenzako ambao wanakutazama sasa hivi kupitia YouTube channel yetu pale?
Mimi ningependa kusema sana mashabiki bana, tujitokeze kwa wingi. Kama kuna wasanii wa Bango wako na show, haya tuingie katika YouTube channel za wasanii wa Bango tuwapatie support. Manake bila sisi kuwapatia support hakuna mahali mbali wanaweza fika. So tuwapatie support kwa hali na mali wasanii wetu wa Bango, manake wametutegemea na ni kama ni ajira, wamejiajiri na kutokana na huo usanii ndo wanajikimu kimaisha. Yeah.
Alright, asante sana kaka kwa muda wako.
Shukrani. Pia mimi nimeshukuru Bwana Hamsi.
Safi sana. Bwana, that is it, na mimi nadhani nikafungia hapo, lakini tutakuwa tunaweza kupiga story tena wakati mwingine panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, lakini for now let's call it a day. Mimi naitwa Hams Munga the Multi Talented. Make sure kwamba una subscribe kwa YouTube channel, na si unajua tena, that is how we do it. Bye for now. Na kama ulivyoweza kuona basi mtazamaji, hiyo ndo hali halisi ambavyo ilikuwa siku hiyo ya mazishi. Tuko pia na mahojiano ya mzee mwenyewe, mzee Joseph Ngala, lakini mahojiano hayo nitakuwa naweza kuyapakia kivyake ili kwamba uweze kujionea, kwa sababu tuliweza kumhoji kuhusiana na kifo cha mtoto wake ama binti Matilda Mbeyu Ngala, lakini pia vile vile tukaweza kumuuliza maswali mengine tofauti tofauti. Hivyo basi interview ama mahojiano ya mzee Joseph Ngala yatakuwa yanakujia kiutofauti. Mie naitwa Hams Munga the Multi Talented, na ukipenda unaniita Baba Mlezi. Lako la msingi mtazamaji kuhakikisha kwamba una subscribe ili kwamba wakati wote pale tunapopakia video unakuwa wa kwanza kujitazamia. Kwa sasa hivi sina la ziada, lako la msingi hakikisha kwamba una follow up. Tukutane panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu wakati mwingine wa Mungu mwenyewe.